Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Mimi kile nataka kusema, Koome wakati ule mwingine aliniambia, "Unaongea Kizungu, ongea Kiswahili." Najaribu kuongea Kiswahili. Kile nataka kusema ni kwamba hii mambo ya AU ilikuja, na kama hii mambo ya AU ndio imefanya kazi yote Raila Amolo Odinga amefanya, ameenda sasa akichafua maji, ameenda akichafua maji na ile kazi amefanya. Tunajua kabisa Raila Amolo Odinga amepigania demokrasia sana nchini yetu Kenya, na wakati ameitwa akapewa goodies za kwenda AU, akakubali. Ile kitu tu moja Raila hakujua ni kwamba hiyo AU alipewa, anatangaziwa huku, anasapotiwa, na ilikuwa ni njia ya kutafuta mbinu ya kuharibu pesa ya taxpayers wa Kenya, sababu ile kitu imefanyika pale ni ufisadi kubwa, ndio watu mlipie wabunge 100 kwenda Ethiopia sababu ya kukampenia mtu. Hiyo pesa ya Wakenya imetumika ovyo ovyo, inatumika ovyo ovyo, na wakati huku Kenya kuna miradi mingi imesimama, haijafanywa. Sasa mi nashindwa, hiyo pesa yenye imetumika yote italipwa vipi? Sababu hata ule mwenye ameshinda aliingia pale tu na watu wachache na ameshinda, na sisi tumeenda na watu zaidi ya 100. Wabunge ni 100, na kulikuwa na wengine akina Jaro Sonja, akina sijui Ndemu wa Facebook, sijui akina nani, sijui hao watu wote walikuwa wanaenda kuongeza value gani kwa hii kiti ya AU ya Baba. Baba, nataka usikie hivi, popote ulipo, nataka ujue nakuheshimu sana, lakini saa ingine usikubali kubebwa ufala, maana saa ingine unabebwa ufala mpaka unaaibika. Na kitu moja nataka Baba ajue kwa nini alipoteza hii kura. Kwanza alishikana mkono na Kaongo, the chief abductor, the butcher of Sugoi. And the whole Africa was watching to see this candidate who is being brought in by somebody who is already tainted. What kind of development or democracy he is going to bring to Africa? So many people are blaming the countries that didn't vote for Baba. It is not their fault. It is because Baba decided to use the wrong design of getting that seat. Because if you are an African, you want to unite Africa, you want an Africa that is full of democracy, you want an Africa that is developed. How is somebody who is killing his own children going to help them unite Africa? If Baba went alone to seek for this seat, he would have gotten it. But the moment he was being fronted by the chief abductor, he could not get the seat. That is the major problem with this losing of the seat by Baba. Baba, Africans were asking, people are being abducted in Kenya. Why were you silent? Africans were asking, why is people from other countries like Kizza Besigye and Simon? Kizza Besigye was abducted right here in Nairobi. Simon was abducted from his hotel in Kisumu. And yet, you didn't say a word after Kizza Besigye was abducted. This is the first time that we have experienced such a problem. An opposition leader of Uganda who has been there as an opposition leader for 20 years being abducted in our soil. And Baba, you are seeking the seat of African Union chair, and you didn't say anything. You didn't say this is wrong.
Kenya is a country that where many countries come to seek refuge. If you look at every corner of this country, Congolese are here who are seeking refugees here. Sudanese are here. South Sudan are here. Burundi are here. Ugandans are here. Now how comes that Somalis, even when they elected their own president and the situation was so bad, their president was being hosted here in Kenya. Nobody came to abduct him here. But now, under the leadership of William Samoei Ruto, foreigners who are seeking refugees are being abducted in Kenya. Do you expect those Africans to be happy fronting a Kenyan leader to lead the chairmanship of African Union? That is where Baba went wrong. We really wanted you to win, but because you didn't use the right design, you didn't use the right people to spearhead your campaign, it went like that. Come back, we will welcome you, we still love you. Come and assist us fight Kasongo. Don't join Kasongo. Aluta continua.